Tuelekee kule Pwani aliko naibu wa rais, tujue sijui amepatiwa jina lipi. Na mtazamaji, tukisalia naona imezea mate Ikulu, naibu wa rais Daktari William Ruto amewataka wanasiasa kuweka maslahi ya Wakenya kabla ya kupiga siasa zisizo na manufaa kwa Mkenya wa kawaida. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi alipohudhuria mazishi ya Askofu George Mwangome, naibu rais amesema ni vyema wanasiasa kufanya siasa za maendeleo badala ya kujitakia makuu. Aliandamana na viongozi wa Pwani akiwemo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na wa Kilifi Kaskazini Owen Baya.
Niliambia hawa ndugu zangu pale mbeleni, Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi. Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali.
Tumetembea na naibu wa rais na safari yake siyo rahisi, lakini hata barabara ya kwenda mbinguni imejaa visiki na miba, lakini once you land there, kila kitu itakuwa ni maziwa, asali, mbwembwe, yani raha zote zitakuwa huko.
Na mtazamaji, aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amekiri kuwa mpangilio wa chama cha Jubilee umeporomoka na kufa na kwamba gari la pekee lililo na injini ya safari ya mwaka 2022 ni United Democratic Alliance, yani UDA. Akizungumza mjini Garissa kuhusu ushindi wa John Njuguna wa UDA katika uchaguzi mdogo wa Kiambaa, Duale alisema kuwa huo ulikuwa mchezo wa kirafiki tu. Aidha, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja vilevile amesema kuna matatizo ndani ya Jubilee.
Jubilee is not well, is sick. So for a long journey going 2022, we cannot use a party that has serious structural and organ failures.
Ni wakati chama chetu cha Jubilee tujiangalie kwa undani, tuone pale makosa ilianza, we see where the problem is, but more than that, as we go to the future, ni kutafuta marafiki, na yule mtu ambaye najua anaweza kuwa rafiki mkubwa zaidi, ambaye Wakenya hawana shida na yeye, ambaye anaweza angalia mambo ya amani na mambo ya uchumi ni Wycliffe Musalia Mudavadi.